Baada ya ratiba ya ligi daraja la tatu maarufu kama ligi ya mkoa kutoka mwishoni mwa wiki hii, hivi ndivyo watoto na wajukuu wa Profesa Ndelelio Urio kiendelea kujinoa katika viwanja vya Kigonzile kwa ajili ya ligi hiyo. Haya yote yameelezwa na kapteni nahodha wa timu hiyo Bwana Ismail Hassan pamoja na sports coordinator mkurugenzi wa timu hiyo Bwana Renatus Mgongo.
Majina naitwa Ismail Hassan Kisiko, nasoma diploma 2 ya procurement, ni kapteni msaidizi ya timu ya Chuo Kikuu cha Iringa. Kama mnavyoona tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri, tunafanya mazoezi kila siku. Tuna walimu wanashirikiana sisi kufanya mazoezi vizuri. Kama mnavyoona tumekuja mazoezi, tunafanya mazoezi, tunatengeneza umoja. Pia tunaongeza wachezaji wale ambao wamekuja kwa mwaka wa kwanza ili kuweza kuongeza nguvu katika kikosi chetu. Hivyo. Kitu ambacho kimetukwamisha ni mambo tu ya michezo kawaida. Kwenye mchezo kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo tuseme labda kikosi kiwe kibaya au kizuri, hapana. Tulikuwa vizuri, tuseme ndio hivyo. That's why tumefika hadi nusu robo finali ya ligi ya mkoa, sio kitu kidogo. Kwa hiyo tulikuwa vizuri, sema mipango tu. Changamoto ni zile zile, kama unavyojua sisi ni wanafunzi, kuna wengine unakuta wana vipindi muda wa mazoezi. Kwa changamoto za kawaida tu ambazo tulishazizoea. Hata kuna wakati timu inakuwa haipo pamoja kwa sababu labda huyu ana kipindi huyu hivi, lakini ni kawaida. Jambo kubwa ambalo ninawaambia ni support yao, kwa sababu wanajua sisi ni wanafunzi, na ukiangalia historia hakuna chuo hivi vyuo vikuu, hakuna chuo ambacho kinashiriki ligi ya mkoa ila ni sisi. Kwa hiyo tunaomba support yao tu, support tuendelee kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Naitwa Renatus Salvatori Mgongo, ni mratibu wa michezo wa Chuo Kikuu Iringa, lakini kwenye timu ya Chuo Kikuu cha Iringa ambayo tunaifahamu kama University of Iringa Sport Club, ni technical person, mtu ambaye anazungumza masuala ya ufundi kwa maana ya kuangalia na kushauri benchi la ufundi. Kwa mazingira yetu kunaweza kuwa kuna changamoto ambayo tunaweza tukaita ni changamoto ya kiratiba, lakini kwetu sisi hiyo hatuoni sana ni changamoto zaidi ya kusema kwamba hawa tunajua ni wanafunzi wa chuo na watu wanaosomea utaalamu wa uchumi, watu wanaosomea masuala ya sheria, uandishi wa habari na fani nyingi sana. Kwa sisi tunapokuwa na timu kama hii, jukumu letu kwanza ni kuweza kuangalia changamoto ya muda tunaweza kuimanage vipi. Tunaweza kukuta kwamba kuna vijana ambao saa hizi wanaendelea na vipindi, lakini kuna wengine wanafanya mazoezi. Kwa wale ambao wanaendelea na vipindi, na maana kesho asubuhi kwenye individual program lazima mtu afanye na ahakikishe kwamba at least hata kiongozi anajua kwamba alifanya individual program. Lakini ya pili, tungependa sana sisi tuna kukiangalia ratiba, unless iwe imebadilishwa, tuna mechi moja ya ugenini, mechi mbili za ugenini alafu moja ya hapa. Ile ya hapa ni lazima tuombe wengi wafike uwanjani waweze kusapoti vijana wenzie kwa ukiangalia hii ni timu ya kwao. Hapa chuoni kuna vipaji vingi sana. Unaweza ukapata zaidi ya timu 5 zilizokamilika. Unaweza kukuta wale waliopo wanafanya mazoezi sasa hizi hapa ukiangalia ni almost 70 or so ambao tayari tulikuwa tumeisha qualify. So for us hiyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza, kwa maana tunacheza katika ligi daraja la 4 ambayo tulienda mara tatu. Maanake unakutana na timu ambazo Andaa vizuri zaidi na nini, vijana wenu ndio mara ya kwanza kwetu, sasa ikawa changamoto. Lakini mara ya pili ambayo ilikuwa ni mwaka jana, tulicheza tukiwa na nia, target yetu sisi ilikuwa ni quarter finals. Hiyo ndio ilikuwa target yetu, kwa maana baada ya group stages then we need to go to quarter final, na we played very well. Na kwenye group stage tulikuwa ni watu wa pili, na kwenye group stage kama nakumbuka vizuri, we only lost one game, the other one was draw, na nyingine zote tulishinda. So tulikuwa watu wa pili, tukaenda kwa ajili ya kucheza quarter finals. Quarter final ilikuwa tight, ilikuwa ni game ya home and away, na tukaendelea kujifunza, tulipoteza quarter finals. Sasa kwa sasa tunaenda kucheza, tunaona ni kama ni mara ya tatu. Tumeaccumulate uzoefu wa kutosha, tunajua kitu gani kinachotakiwa na jinsi gani kuweza kucheza hizi mechi. Well, la kwetu sisi lilikuwa ni zaidi ni kuwa encourage waliokuja, na wakati ule wamefika tuliruhusu sana waje kufanya mazoezi wakati vijana wengine wanaoendelea continuing student hawajarudi. Ila kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba tumeona vipaji kama viwili ama vitatu, watu ambao wana quality nzuri ya kuingia kwenye timu ya chuo tumepata. Juzi tulikuwa tuna game ya majaribio, walicheza wale vijana walionekana, lakini bado naamini kuna fursa kubwa. Hii ya sasa imekuwa ngumu zaidi kwa sababu chuo sisi tumekifungua mapema na ligi inaanza immediately 10 days baada ya chuo kuwa kimefunguliwa. Kwa hiyo kuna wengine bado wana ugeni wa kimazingira. Tunaamini kadri ligi inavyozidi kwenda, at a certain stage tutaruhusiwa at least kuingiza wachezaji watano kama watafanya kama zamani. Kwa hiyo tutapata fursa kwa ajili hiyo tu. Ambacho nakiomba kwa wale ambao ni wageni ambao wamejiunga sasa kutoka walipokuwa wanasoma kwenye vyuo vyao, kwenye high school zao, walipokuja kujoin hapa, wasikate tamaa, kwa sababu tuna mashindano ya vyuo vikuu vya Tanzania ambayo yatafanyika pale Dodoma. Kwa hiyo room ya kuchagua wachezaji bado ipo. Kwa hiyo waje wafanye mazoezi. Na zaidi ya hayo, nafikiri mwakani tutakuwa na michuano ya East Africa. Kwa hiyo these people they would come, wanaweza wakaja wakafanya mazoezi, tukaenda tunapata hizo talent. Substantially wengi tuliowachukua hapa ni wale walitokana na mashindano ya mwaka wa masomo uliopita mwezi wa 5 ule. Wachezaji wengi waliopatikana mashindano ya vitivo ndio tumeweka hapa. Yes. Well, kwetu sisi ile swala la experience ambao ukiangalia kwa mfano captain msaidizi ambaye mlikuwa mkiongea naye muda fulani, yule kijana ameanza kuchezea timu ya chuo akiwa certificate then diploma. Sasa utamuona tayari hatuwezi kuquestion uzoefu wake kwenye haya mashindano. Sisi tunachosema kwa wale ambao wapo watapata fursa ya kucheza, lakini kama jinsi tunavyoendelea tutahitaji pia kwamba ambao wageni waendelee kujifunza. Lakini tunachojua kwamba we know ligi inataka nini na sisi tuko tayari kwa ajili ya shughuli hiyo. Tunaijua vizuri na tunajua tactics zilivyo. Kitu cha kwanza, hawa vijana wanahitaji support kubwa. Sawa. Hii timu ni ya Chuo Kikuu cha Iringa, lakini ina support kutoka kwa management, ina support pia kutoka kwa serikali ya wanafunzi. Most importantly, hii timu ni ya kila mtu. Staff, nani, wanafunzi kwa maana ya wanachuo, hii ni ya kwao. So siku ambayo tunaenda kucheza, kwa mfano tarehe 23 nafikiri ndio mechi yetu ya mwanzo, tunatakiwa twende in numbers, twende kule tuwe na strategy ya kucheza, tuweze kucheza. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa na mechi mbili za kirafiki. Kesho tunategemea tutacheza, lakini Jumanne if not Jumatatu jamaa wataconfirm, tunatakiwa tucheze na Lipuli kujipima kuona kwa kiwango gani vijana wanaweza wakapambana. Katika ile game sisi tunachotafuta ni kuweza kuona kwa kiwango gani hao vijana wanaweza waka withstand a serious competition.
Sababu unapocheza na Lipuli, Lipuli iko ligi daraja la pili, lakini it's a well organized team na ni timu kubwa sana, kwa sababu unapozungumza Lipuli unazungumza timu ambayo inafahamika katika United Republic of Tanzania. Hawa ndio wana Paluengo, hakuna mtu asiwafahamu. Lakini kwetu sisi kikubwa zaidi ni kuona jinsi gani tunaweza kucheza tukiwa tunafata instructions and most importantly kuweza kuabsorb pressure huku tukiwa tunashambulia na sisi kila nafasi inapopatikana. So kwetu sisi tunaona itakuwa ni kipimo kizuri sana. Tunajua yale ni mashindano ambayo yatakuwa yana changamoto, lakini sisi kwa upande wetu, I'll speak for technical bench kwa sababu ndio mara nyingi nashauriana nao mimi kama mshauri mkuu, tutakuwa tayari kwa ajili ya hizo changamoto. Sasa tuko tayari, lakini zinavyoendelea tutakuwa tayari kwa ajili ya hizo changamoto. Watu waje wajue ni mashindano, it won't be easy but we'll be ready for that and we are ready for that. No problem. Na nyinyi pia tunawaambia kila pahala tutakapokuwa tunakwenda twende wote kwa ajili ya kucheza.
Ikumbukwe katika ratiba ya ligi ya mkoa itakayoanza hivi punde, UoI FC maarufu kama timu ya University of Iringa itacheza michezo yake mitatu ya awali kabla ya kuelekea katika hatua ya pili. Mchezo wa kwanza utakuwa ni mchezo dhidi ya Sawala FC siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 huku Sawala akiwa nyumbani. Katika mchezo wake wa pili, timu ya University of Iringa itamenyana na Kinyalambo FC siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 11 katika viwanja vya Kigonzile. Katika mchezo wake wa tatu, timu ya University of Iringa itakuwa ikikipiga dhidi ya Dabaga FC siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 katika viwanja vya Pomerini. Mwandaji na msimulizi naitwa Stuart Muhamedi. Kwa heri.